Yes, huhali gani mpenzi mtazamaji wa HERI MEDIA TV Online. Mimi ni MBM Kimbunga, unaweza ukaniita Baba Diallo. Ya, leo nimetimba mahome kwao na K.D Mnyama. Ya, kuna mawili matatu ambayo tutakwenda kuyazungumzia. Bro, mambo vipi?
Poa poa sana bro.
Mzima?
Ndio.
Ya, nakuona umetulia tulia home. Mishe vipi?
Ah, kawaida tu mimi sina issue.
Una issue?
Poa hapa.
Da, nimekuona uko kwenye muonekano mwingine tofauti na muonekano ambao nauzoea ndugu yangu.
Muonekano gani huo?
Nimeona umeshevu, rasta hazipo tena.
Ah, poa tu, kuna vitu ambavyo vimenisumbua sumbua ndio maana nikawa nimeshevu hivi.
Ya, kuna vitu ambavyo vimekusumbua kama vile magonjwa au?
No, so magonjwa. Sema mwanamke bwana na ujauzito, ana ujauzito sema sababu tunaitaga mkalalo, alinipiga mkalalo wa chawa ndo nikaona nishevu hivyo.
Ya. Bana, amekalalwa chawa kichwani. Da, ni hatari kweli. Ila ni changamoto mojawapo. Tunajua umeshakuwa na familia ndugu yangu, ndio hivyo.
Ndio.
Ya, leo nilikuwa nataka tuzungumzie mambo mawili, na jambo la kwanza nilikuwa nataka kuzungumzia kuhusu game ya mziki. Upande wako wewe mziki unauonaje?
Mziki kwa sasa naona tu kawaida, lakini tukisema kwa sasa huendi kama ulivyokuwa. Yaani tumerudi kwenye ule mziki wa zamani toka watu wanaanza anza kipindi cha kina New Light kuendelea. Lakini tukiona kwa sasa mziki hauendi kwa kama zamani vile. Nauchukulia kawaida.
Unachukulia kawaida? Maana mziki kwa sasa, mziki wa Grand Music kwanza ulikuwa ni mziki ambao uko juu sana, ila tunaona kama unashuka shuka kivile, hatujui shida nini.
Ya, mimi mwenyewe sijui shida, maana naweza nikasema so Grand Music, naweza nikasema kundi zote ambazo zilikuwa zinasikika, ambazo zilikuwa zinafanya vizuri ni hivyo hivyo. Zote zimeshuka. Na sijui sababu ni nini. Ndio maana nimekuambia ni kipindi. Muziki wa sasa sio kama wa zamani. Yaani muziki wa sasa ambao tumekuwa nao ni kama wa zamani tena, kama watu ambao yani kipindi kile watu walikuwa wanaanza anza. Na sijui shida, lakini najua wasanii washakuwa wengi. Ndio maana hata muziki haitembei, wasanii ni wengi. Mimi msanii, yule msanii, yule msanii, nani ambaye atasambaza kazi za mwenzake? Ule wivu unakuwepo. Nisambaze vya huyu vya nini au niangalie vya nini? Unakuta wimbo unakosa kutembea kwa sababu ya hivyo.
Kwa hiyo wasanii wamekuwa wengi kuliko mashabiki.
Wengi sana. Ndio maana si wengine tunataka tuviache ache tu, tubaki kuwa mashabiki.
Kwa na hilo ndo jambo ambalo limenifanya nije nikuulize kuhusu mziki, maana kuna tetesi ambazo nimezisikia K.D Mnyama ameacha mziki. Sasa hatujajua kiundani zaidi sana,
Ya, K.D Mnyama kuacha muziki, hizo tetesi tu ni za, tuseme ni za uongo. K.D Mnyama sijaacha, nipo mzigoni bado.
lakini unafikiria kuacha?
Kufikiria. Ya, naweza nikasema nafikiria, maana hakuna kitu ambacho unaweza ukadumu nacho miaka yote. Ya, naweza nikaanza tu bado niko mtoto nikafika uzeeni, lakini ujue nitaacha tu, hata nifike uzeeni nitaacha tu. Kwa hiyo kuacha nafikiria kwanza nitaacha. Nitaachaga ipo siku, lakini sio kwa sasa.
Lakini kulingana na umri wako kwa sasa, umri wako bado ni mdogo na unaweza ukaendelea kimziki. Na ndio maana niliuliza kuna tetesi ambazo zinaongelea sijui K.D ameacha mziki. Kwa umri huo ambao unao, unafikiria kuacha mziki au
Ya, tukiangalia kwa umri ambao ninao, so kwanza so mimi tu, kuna watu wengi ambao wanaacha kwa umri kama huu, na naweza nikasema kwamba mpaka mtu afikie kuacha muziki kwa umri kama huu inakuwa ni kufuatana na mazingira ambayo tunaishi. Wewe huwezi ukaacha muziki au huwezi ukaacha kipaji chako tu kwa umri ambao unao, yani kwa umri kama huu wa kwangu tu uache afu useme nimestaafu au nimeacha tu. Kwa lipi? Kwa hela zipi? Au kwa kuwa umepata kitu gani ambacho kimekushawishi wewe uache huo muziki au uache tu kitu ambacho kitakuingizia? Hiyo ni kutoka tu na mazingira ambayo tunaishi ndio yanasababisha watu wawe wanaacha na umri wao ungali mdogo, umri ambao unaweza ukafanya tu vitu vingine ukaendelea. Kwa hiyo naweza nikasema kwa upande wangu umri kama huu kuacha inawezekana, inategemeana tu na vitu ambavyo changamoto tu za maisha, lakini siwezi.
huwezi kuacha mziki kwa umri huu?
Ya.
Ya, sasa kwa wale mashabiki ambao wanafikiria umeacha mziki kwa sababu wamekwenda kukuona kwenye muonekano mpya, kafikiria kuwa umeacha mziki na kuanza kuongelea hivyo, unaweza ukawaambia neno gani?
Mimi naweza nikamwambia tu mimi nipo, na wanavyoongea hivyo ni wanaongea tu kwa sababu ni kitu ambacho hawajawa na uhakika nacho, na huu ndio uhakika. Mimi ndo K.D Mnyama mwenyewe ambao wanasema kwamba nimeachaacha, na mimi K.D nawaambia bado nipo mzigoni, nipo. Wasubiri tu mwezi wa kwanza hapa kuna ngoma ambazo zinatoka na mimi K.D wataniona, kazi itakuwepo kama kawaida vile.
Hizo ngoma zitakuwa ni za Grand Music au umeshirikishwa au ni za kwako mwenyewe?
Ngoma itakuwa ya Grand Music. Mimi sijaacha muziki wala kule sijatoka, nipo.
Yes, ndugu mtazamaji ambao unaendelea kuiangalia HERI MEDIA TV Online, K.D Mnyama amezungumza kwa kina zaidi kuwa yeye bado yuko kwenye game la mziki, japokuwa anafikiria kuacha mziki, lakini sio kwa sasa. Bado anaendelea na mziki na ataendelea kufanya mziki. Ya, usinichoke, bado ninaendelea. Ya, mada yangu ya pili ni kuhusiana na kuna kipeperushi fulani hivi ambacho nimeona kwenye peji ya Facebook ya Follow Bugatti. Amekwenda kuandika kuwa wanakwenda kuwakaribisha wana G2 Music kuweza kuungana na Bana Ponga Family, na wakaandika jina la Sadikei Melody pale ambayo ndio bosi wao. Sijui hicho kitu mnakichukuliaje au hamjakiona?
Hicho kitu tushakiona. Kwa upande wangu kwanza mimi nachukulia ni kawaida tu, maana G2 ni timu ambayo ilikuwa haipo tena kwenye Kiru. Kiru ilikuwa imebaki na Grand Music, Tigers na The Star Girl. Ya G2 ilikuwa ishatoka, na kama wameona Sadiki ameona aende kule ajiunge nao na aanzishe G2 nyingine. Ya, kwa upande wangu naona ni poa tu. Lakini naona mimi naweza nikasema tena kwa upande mwingine ni vibaya, kwa sababu Nyago nilimuona naye kaweka status ambao ameandika Grand ya G2 Suni natangaza wasanii wapya wa G2 na manager mpya, na kule washaandika vile. Maana hapo yani hapo naona kutakuwa kuna ugongano fulani hapo. Kule G2 na huku G2.
Yaani kutakuwa G2 mbili.
Ndio naona hapo kutakuwa kuna kosa. Lakini tukienda kwa upande wa nini twende kwa upande wangu mimi naona hakuna shida.
Hakuna shida, mnalichukulia kawaida tu.
Kwa upande wangu nachukulia kawaida. Sema mpaka yule afikie kuposti vile, ujue kuna mambo.
Yeah.
Ya, wenyewe ndio wanaona kuna shida. Ndio maana wamefanya vile.
Sasa kwa sasa hivi kama G2 ina wasanii wangapi?
G2 kama G2 haina msanii.
G2 haina msanii hata mmoja.
Yeah.
Sasa itakuwaje kuchukua G2 kuipeleka kule? Maana sisi tunafahamu G2 Music inaendeshwa na Rich Kelo pamoja na Akonya Mabala na nanili na ujamaa mmoja hivi, ila ameshatoka yeye, yuko Marekani sasa hivi. Sasa sijui labda kuna wengine ambao waliwahi kuongezeka au
G2 kama G2 tuseme kwa sasa haina msanii, maana watu walikuwa washatoka, kila mtu anajibeba. Na Rich Kelo alikuwa ni msanii wa Tigers, akawa ametoka. Lakini G2 Music ilikuwa na KNP, ilikuwa na Akonya Mabala, ilikuwa na Biaxiru, ilikuwa na Janjanesto.
NP
Ile naweza nikasema ile ndio ilikuwa ngoma ya mwisho wenyewe kutoa. Na pale kulikuwa baadhi ya wasanii walikuwa washatoka.
ngoma ya mwisho
Nafikiri Biaxido ndo alikuwa ashatoka pale. Walipofanya kutoa huo wimbo akatoka na akawa ametoka huyu hapa anaitwa nani, Takashi. KNP naye akawa ametoka hivyo hivyo, na kundi lilikuwa limeisha.
KNP naye.
Janjanesto akabaki peke yake. So akawa ameona Janjanesto amebaki peke yake, wakampandisha Tigers, maana Tigers kulikuwa kushatoka na mwingine Nyagdi, wakamweka pale. Ndio ilivyokuwa, G2 ikawa imeisha hivyo.
Sasa kuna shida nyingine ambayo tunakwenda kuiona sisi kama watazamaji na wafuatiliaji sana wa muziki hapa kwetu. Tunaona wasanii wengi wa Kiriwi wanaishia ishia. Sasa tunashindwa kuelewa ni kwa nini wasanii wanashindwa kuendelea na management zinaonekana ziko vizuri.
Yeah bro, ya muziki una changamoto zake mpaka mtu aamue tu kutoka hivyo. Ujue kuna vitu ambavyo ameona haviko vizuri mpaka akaamua atoke. Lakini siwezi nikajua kiundani sana.
Mtu kaamua kutoka kwa nini? Na wakati huku manager ilikuwa iko poa, kila kitu alikuwa akihudumiwa vizuri, na yale maamuzi yeye kuchukua kama yeye kutoka, sijui watakuwa wameamulia nini, lakini njoo hivyo tu tuseme muziki una changamoto zake.
Lakini huwezi ukakosa kujua sababu, kwa sababu wewe ni mojawapo wa record label ya Kiriwi. Tumekwenda kuona hata kwenye Star Girl Dogo Zoo tayari ameshaondoka. Hatujui ni kwa nini na hatujajua sababu za Shani kutoka Tigers kwenda nani Star Girl.
Mimi ni mmoja wapo wa Kiriwi, lakini sema sikuwagi nao karibu sana. Yaani vitu ambavyo waga wanaongelea vya kuhusiana na Kiriwi au makundi mengine mawili hapo nyuma, mi sijuaje hata kimoja, maana sikuwagi nao karibu sana. Mimi ni mtu wa zoezi tu, nikitoka zangu zoezini nije huku, au nikijisikia uvivu niende tupige story, na story zenyewe hazitakuwa za muziki. Kwamba Shani amefanya hivi au ametoka hivi, lakini naweza nikasema tu Shani alikuwa sio msanii wa kundi fulani pale Kiriwi. Alikuwa ni msanii wa Kiriwi mzima. Huko unaweza ukapiga wimbo ambao unamhitaji yeye akaenda, au anaweza akapiga wimbo ambao unamhitaji akawa ameenda hivyo hivyo. Kwa hiyo Shani naweza nikasema hana kundi kiufupi. Ni mtu wa Kiriwi lakini hana kundi ambalo amesimamia ili eti hili ndio kundi langu.
Ya, sasa kwa hili ambalo Sadikei Melody amekwenda kulifanya, kuchukua jina la G2 Music kulipeleka Bana Ponga, na kati huku kuna G2 Music ambayo tunakaribia kuiona suni tu itatambulishwa upya, nyinyi mnalichukuliaje?
Ya, kama nilivyokuambia kwa upande wangu nachukulia kawaida, naona ni kawaida maana G2 ni kundi ambalo ilikuwa ishaisha, ilikuwa haipo tena kwenye Grand Music, tuseme kwenye kundi la Kiriwi. Lakini kwa sababu channel ya YouTube anayo Sadikei Melody, walifanya kuachana na G2, akawa amejikata na channel yake, akawa ameenda Bana Ponga. Kwa Bana Ponga kama waliongea nini, akataka atambulishe kundi mpya iwe na jina lile lile kwa sababu yeye ndo ana YouTube. Lakini nikawa nimekuambia tena shida itakuwa wapi? Itakuwa kwa Nyago, kwa sababu Nyago na yeye aliposti, alifanya kuona hiyo status kama aliiona, najua tu aliiona, akawa ameposti bwana Suri natangaza wasanii wapya wa G2 na manager mpya. Hapo ndo kutakuwa kuna shida, lakini kwa upande wangu mimi sioni shida, na ni kawaida.
Ya, labda ningeuliza swali la mwisho. Hivi amjakaa mkasema eti tuongee kwanza na Sadikei Melody kuhusiana na hili jambo?
Yaani walikuwa washaachana kiufupi. Na toka waachane nafikiri hazijapita wiki mbili.
Yeah.
Walifanya kujikata akaenda huko na wengine wakajibeba kivyao. Maana Sadiki alikuwa G2 ilivyoishaga alichukuaga ile Zesta Gele akawa nayo, yeye ndo alikuwa manager yake.
Yes, Sadikei.
Sasa nashindwa kuelewa mpaka Zesta Gele ibaki pale Kiriwi, Sadiki atoke. Maana kutakuwa kuna mambo ya inbox ambayo mimi sijui, maana nikwambia mazoea hayapo sana kama zamani.
Yes, ndugu mtazamaji wa HERI MEDIA Online, ulikuwa naye MBM Kimbunga Salumu Baba Diallo. Ya, tulikuwa tunapiga story na K.D Mnyama. Tumemkuta home asubuhi asubuhi kwa sababu yalikuwa ni maneno mengi ambayo yalikuwa yanasemekana sana na mashabiki walikuwa wanadadisi sana kuhusiana na haya mambo, lakini amekwenda kuyaweka bayana yeye kama yeye kwa yale ambayo anakwenda kuyajua. Ya, ningeomba tu kukwambia kuwa kama huja subscribe basi ni muda wako wa kusubscribe, kulike na kucomment. Usisahau kushare kwa watu wengine ili waweze kupata dondoo na update nzuri ambazo zinatoka hapa hapa HERI MEDIA. Asanteni.